Sauti ya njiwa hao wanakuja, nasikia sauti ya njiwa hao wanakuja. Kama ushaloga sana mwaka uliopita,
Tuwasikii, twende Chalinze, twende sasa.
Shanifelisha sana mwaka uliopita.
Keep it you like ongeza pipe. I know you miss me if you like. Baby, you know I love with process.
Kama sijakupa hata loma, uogopi kama itakuwa masweke. Bosi bosi sionekane mapepe. Uogopi kama itakuwa, trust me, you're the only one I love, you are my queen, baby. Kwenye my life you are my key. Masikio ziba kama fanya wasi, nitakutunza usijelia tena, why me, baby. Baby, for your love.
So what, so what? Come on, come on. Mawenge tu. So what, so what?
Tupo hapa Chalinze katika viwanja vya The Partner Lounge. Nipo na brother kaka, mimi nimuite Mulla Obo kwa kumtambulisha chap chapu. Brother, inakuwaje?
Salama kabisa brother.
Kama kawa.
Heri kabisa kakangu.
Tukianzia hapa, ni mara yako ngapi unafika Chalinze na kufanya show?
Chalinze imekuwa ni sehemu ambayo napita, sikuwahi kuwa nimefanya show hapo nyuma.
Okay.
Yeah.
So kwa siku ya leo umekuja kufanya show katika viwanja hivi vya The Partner Lounge. Ipoje furaha yako?
Furaha yangu iko vizuri kwa sababu hii ni sehemu ya kakangu, kwa hiyo nilikuwa nimepita kusupport one time moja. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri na kakangu alikuwa amefungua sehemu yake mpya, kwa hiyo nilikuwa nimepita kushow love, kusupport. Yeah, na nilikuwa na mambo yangu naendelea kuelekea Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Leo tumeona umefanya show vizuri japokuwa mazingira fulani ya mvua mvua na nini. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho umejifunza kwa upande huu wa Chalinze kwa mara yako, ikiwa mara yako ya kwanza umekuja kufanya show?
Hakuna nilichojifunza, lakini nimepokea mwitikio mzuri na show imekuwa nzuri. Yeah, hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu.
Tunapomzungumzia Mulla Obo, watu wengi sasa hivi wanafahamu ni msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop, lakini historia ya Mulla Obo tulipofuatilia vizuri tukaambiwa kwamba alitokea kwenye mziki wa kuimba. Imekuwaje leo unafanya hit ya hip hop na inaenda kuliko kule ambapo watu wanakufahamu?
Kama mwanamuziki hauwezi kuacha kujaribu, lazima upende kujifunza miziki mingine pia, kwa sababu huwezi kujua muziki gani ambao utakupeleka au ni kazi gani utafanya nzuri, mashabiki wataipokea vizuri. Kwa hiyo hiyo imenifanya niwe na chachu ya kuendelea kujaribu na kuendelea kujifunza au kuto kuacha kujaribu miziki mingine. Kama hapo nyuma nilikuwa nafanya miziki mingine ya commercial, kuimba melodies, lakini ikaja nikafanya Box One na ikawa imefanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa niendelee kuomba mashabiki waendelee kusupport. Yeah.
Bana, tupo na Mulla Obo. Mimi namuuliza swali moja tu la kizushi. Story inasema Mulla ametoka kwao na kuja kutafuta maisha Dar es Salaam, lakini kuna vitu ambavyo amekutana navyo. Binafsi ukiwa kama kijana ambaye umekuja kupambana, kwa wale ambao wameisikia historia yako kwamba ulifika namna gani Dar es Salaam Ubungo, watu wakachukua vitu fulani, sio maeneo ya Coco Beach na nini, kitu gani ambacho unapenda kuambia vijana ambao wanakutana na hizo situation, kwa sababu watu wengine huwa wanaishia njiani baada ya kukutana na hizo mbanga, brother?
Vijana wenzangu ningependa kuambia mguu kutoka ufananishwi na kubaki ndani. Pale panapohitajika wewe kutoka kupambania tonge lako, basi usikae nyumbani, tutoke tukapambane. Maana unapotoka ndio unaonekana, ukikaa ndani ni kama upo gizani. Kwa kutoka ni kama umeenda kwenye nuru, umeenda kuonekana kusupport kwenye macho ya watu wengi, lakini pia unaweza kukutana na fursa pale unapokuwa umetoka. Kwa hiyo watu wangu, vijana wenzangu ambao wako majumbani na maskani, naambia mguu wa kutoka ufananishi na kubaki ndani. Kwa tutoke tukapambane ili tupate tonge na tupate riziki, tutimize na tuzibe viraka vya matatizo yetu. Yeah.
Bana, pointi sana. So neno lako la mwisho kwa watu ambao hawamfahamu Mulla Obo.
Neno la mwisho, Mulla Obo ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu mwenye upendo, ni mtu msikivu, ni mtu ambaye ana hekima. Yeah, kwa hiyo na mtu ambaye anampenda sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu pia waige huo mfano.
Bana, mimi sina la ziada, nite Byton na hii hapa ni Ommy Online TV. Leo tumewakilisha The Partner Lounge Kinyamwezi.
Wanato wa town tunasema habari bado zinaendelea. So huyu hapa Mulla Obo leo on stage The Partner Lounge kafanya ya kwake na watu wameenjoy kinoma noma. Sisi kina nani tukatae? E bwana, bless sana blaza.
Sana brother, asante sana.
Shukrani sana.